1,500 places in the Bible,
Katika sehemu 1500 katika Biblia,
Jesus says, I'm coming again.
Yesu anasema ninakuja tena.
Once in every 25 verses in the New Testament,
Katika kila aya 25 mara moja husema tena ya kwamba atakuja tena.
Jesus says, I'm coming again.
Yesu anasema ninakuja tena.
Now, God's end-time plan
Sasa mpango wa Mungu wa wakati wa mwisho
is revealed in the Word of God.
unadhihirishwa na kufunuliwa katika neno la Mungu.
We need not be confused about this end-time plan.
Haitupasi kudanganyika au kuchanganyikiwa juu ya wakati wa mwisho.
We need not wonder about what events are going to take place in the future.
Haitupasi tubaki tukishangaa juu ya kitu gani kitatokea wakati ujao.
Jesus has clearly revealed these last events in his Word.
Yesu amedhihirisha wazi kabisa juu ya matukio haya katika neno lake.
So let's study them tonight.
Hebu tujifunze sasa pamoja jioni ya leo.
Now, the central theme of the book of Revelation
Sasa kiini kabisa cha kitabu cha Ufunuo ni Yesu.
is Jesus. And the book of Revelation,
Sasa katika kitabu cha Ufunuo, kitabu cha mwisho cha Biblia,
the last book of the Bible, is about Jesus' return.
ndiyo tunaona jinsi Yesu akija tena.
In the book of Revelation, chapter 14
Katika kitabu cha Ufunuo sura ya 14, na tutasoma aya ya 14, Biblia inasema,
and verse 14, the Bible says that I looked and there was a white cloud.
anasema nikatazama kukawa na wingu jeupe,
One that sat on the cloud was the Son of Man.
na juu ya wingu hilo ameketi mmoja mfano mwanadamu.
Who is the Son of Man?
Huyu mwana wa mwanadamu ni nani huyu?
Who is that, everybody?
Huyu ni nani mwenye mfano wa mwanadamu?
That's Jesus.
Huyo ni Yesu.
And so here Revelation 14 predicts
Hivyo hapa katika Ufunuo sura ya 14 utabiri umewekwa ya kwamba Yesu anapokuja tena.
that Jesus will return. Now our text goes on.
Fungu linaendelea.
It says Jesus has on his head a golden crown,
Anasema katika kichwa chake Yesu atakuwa na taji ya dhahabu,
and in his hand a sharp sickle.
na katika mkono wake mundu kali.
Jesus comes as King of Kings.
Yesu anakuja kama mfalme wa falme.
Jesus comes as Lord of Lords.
Yesu anakuja kama Bwana wa mabwana.
The great hope of this world
Tumaini kuu la ulimwengu huu ni ujio wa Yesu.
is the coming of Jesus. Now Jesus came as a big